Mtazamaji, barabara kuu kutoka mjini Kitale kuelekea nchi jirani ya Uganda inawapa karaha wakazi na wasafirishaji bidhaa kutokana na ubovu wake.
Na barabara hiyo imesababisha magari kuharibika na kupelekea wenye magari kuporwa na wezi barabarani.
Collins Shitiabai anaarifu zaidi kuhusu masaibu ya wanaotumia barabara hiyo.
Ndiyo hali ilivyo katika barabara hii katika eneo la Soimining, mpaka wa eneo bunge la Endebess na Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia. Madereva wanajaribu kujikwamua baada ya kushinda hapa usiku kucha. Licha ya kukabiliwa na changamoto ya kutumia muda mrefu kusafirisha mizigo na magari yao kuharibika, kucharazwa viboko na kuibiwa pesa na simu nyakati za usiku, sasa ndiyo ada katika barabara hii baada ya madereva kukwama. Majambazi waliojihami kwa bunduki aina ya AK47 ndio wanashika doria hapa.
Walijaribu kutugonga gonga. Sasa unajua ukijaribu kujitetea huwezi jitetea na mtu ako na bunduki.
Walikuwa tu wanaitisha simu, wanasema touch, leta simu ya touch na pesa yenye uko nayo.
Kama hatungekwama watu hawangatufikia.
Sasa wanaitaka serikali kukaza kamba wakati wa usiku na kudhibiti usalama pamoja na kuhakikisha barabara hii inakarabatiwa ili kuondolea masaibu siku za usoni.
Tunalipa tax. Gava vile inatufuata tulipe tax pia, sisi naye tunataka itudelivie kutengeneza mabarabara.
Barabara kuu ya Kitale kuelekea nchini Uganda kupitia mpaka wa Suam na pia kutoka Kitale kuelekea Kapkoi ni muhimu sana kwa uchumi wa eneo hili, kwani ndiyo tegemeo la wakulima kufikisha mazao sokoni.
Sasa inafaa wenye wanahusika at least wakuje waangalie venye wananchi wanaumia.
Ubovu wa barabara katika eneo hili haijahatarisha tu maisha ya madereva wanaotumia barabara hii, bali pia wenye magari wamepata hasara kubwa kutokana na kurekebisha magari yao kila kunapokucha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.